Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Mwijaku bado anazidi kufunguka mambo mbalimbali kuhusiana na hili sakata la Harmonize. Yani Mwijaku anadai Harmonize anatembea na mama na mtoto kimapenzi. Anatoka na Kajala Masanja, vile vile anatoka na Paula kimapenzi. Kitu ambacho Mwijaku anakipinga kwa nguvu zote. Kitu ambacho Mwijaku anasema haiwezekani, hata kama Harmonize ana pesa kiasi gani, lakini haiwezekani afanye dhambi na kufuru kama hizo za kutembea na mama na mtoto kwa wakati mmoja. So Mwijaku anadai kuwa yeye ataendelea kusimama katika hiyo nafasi ya kutetea hilo jambo kwa sababu anajitengenezea pia sifa njema kesho yake huko kwa Mwenyezi Mungu. Atakapokuwa ameenda ataulizwa kuwa bwana, wewe uliona Harmonize akitembea na mama na mtoto kwa wakati mmoja, uliongea nini? Ulimshauri nini? Ulifanya nini? So Mwijaku anasema anajitengenezea maisha yake ya baadaye huko mbeleni kuwa safi na salama. Sasa nimetoka kuletea story kuwa Mwijaku ameweza kuposti picha ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja ambayo walikuwa wamepiga na katika muonekano fulani hivi wa kuacha sehemu kubwa ya mwili wazi, na Mwijaku akasema Harmonize anatakiwa hizo picha zifute haraka na upesi. Anasema kwamba alafu kesho yetu tunataka tumuheshimu huyo mwanamke, tumuite shemeji. Hao futa hizo picha, ni kama unamuuza au unatangaza biashara. Mwanamke au mke hapigwi picha za hivi. Mtoto wake anakuonaje wewe? Mtoto wake anakuonaje wewe? Lakini pia sasa hivi Mwijaku tena amekuja na kuandika huu ujumbe, anasema naelekea ofisi za ustawi wa jamii muda huu kutoa ripoti juu ya ukatili wa kijinsia anaofanyiwa mtoto na mama yake kisa umaskini wao. Kumekuja na makucha yake. Mwijaku anasema anaelekea ofisi ya ustawi wa jamii kutoa ripoti kuhusiana na ukatili wa kijinsia anaofanyiwa mtoto na mama yake kisa umaskini wao. Akasema kwamba One Stop Center, asante kwa kunipokea. So hapa nadhani Mwijaku anasema tayari ameshafika ustawi wa jamii kutoa ripoti kuhusiana na ukatili wa kijinsia anaofanyiwa Kajala na Paula. Pia akaja akasema umaskini ni janga zito sana kwa familia zetu hizi. Pia akaja akasema una mambo ya muhaho sana brother, Nandy kakubroko kisa mambo yako ya kike. Huyu hapa akaja akasema sasa eti akiliwa mama mtu na mama eti okay, wakitumika mama, tuseme hivyo kwamba wakitumika mama na mtoto, wewe na kuhusu nini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba usisahau kusema ukatili pia uliomfanyia Manina brother. Kwa Harmonize, huyu Mwijaku akifika hapo kwenye ustawi wa jamii asisahau pia kusema ukatili ambao alimfanyia Menina. Huyu akaja akasema hapo sawa, anapenda shadadia sana vya wenzie. Huyu akaja akasema make hapo kwanza nicheke. Huyu akaja akasema kwanza, anasemaje huyo? Anasema du, kama masihara, lakini wameongea ukweli ese. Uzuri naye ana mtoto wa kike, ipo siku atakuwa na atayakuta haya yote anayoendelea. Du.
Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani.
Kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie massage, unaruhusu wote wakufanyie massage wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza akamkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu, alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata we, ndio maana unajikuta, afu muda mwingine tunatengeneza laana. Ndio maana msanii huna endorsement hata moja, umekaa huna endorsement hata moja. Jiulize kwa nini upati wawekezaji, kwa nini watu hawakufanya wewe kuwa balozi? Kwa sababu mbili.